Karibu.
Maisha yanaendaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Sawa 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 sawa. Da, see.
Karibu.
Mwanangu hapa kuna viwanja kama vitatu hivi navijua ambavyo nahisi at least mtu unaweza ukatulia.
Eti Kevi?
Au kiingilio ni bia.
Kevi, Kevi, sina kuingia
7,000. Ah, mwanangu si umeona 7,000, si bora hata uendelee kupiga zako mzee makivanti na nini unatulia hata hapo mwanangu.
Hapa pale. Unataka kufusia kwa nyuma hapo.
Saba.
Unataka kuingia kama unapita hapo.
Wapi?
Hapa hivi.
Ah, sema sasa hapo mwanangu sometimes kwa wewe kuna nani wale walinzi mwanangu wanazingua.
Kuna walinzi wanao wanawapanga tu hapo na
Anasema jamaa naye anakuwa anazingua. Hata kama ana haki lakini anakuwa anazingua. Unajua sometimes hata
Unajua nini? Unajua nini? Kila mtu ana utaratibu wake wa maisha.
Yeah.
Azingu, mimi kipande wangu naona azingui kwa sababu gani? Ni utaratibu wake wa maisha.
Ni utaratibu wake wa maisha lakini pia kuna utaratibu.
Na ndio utaratibu wake wa kufanya biashara. Kwa maana kwamba huwezi kuniambia huyu hapo utaratibu wake wa biashara, ukaenda lodge nyingine ukafanya na utaratibu huyu jamaa.
Yeah.
Sio kweli. Ama Jangwani na Serena usikawa na utaratibu mmoja wa biashara, sio kweli. Yeye naye ni binadamu.
Kweli.
Wewe mwenyewe brother kuna vitu ambavyo huvitaki. Sasa wewe ndio Serena.
Yeah, kuna kitu ambavyo mwanangu unakuwa huvitaki kabisa. Sema hapa mwanangu inatakiwa tu kuchomoka hapa. Asije akaja mwanangu unashangaa kwa sababu ana hasira na nini.
Ah, wewe patie, wewe ukipatia kwa mna shida.
Inakuwa hamna shida. Ah, okay. Sawa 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 sawa. Hivi mwanangu, sorry mwanangu. Unajua sometimes, yeah, unajua sometimes kuna kuwaga sisi ni vijana unajua.
Haina noma brother, kuwa huru.
Sasa mwanangu, jana katika mishemishe zangu mimi sijajua. Lakini katika mishemishe zangu na nini na nini kuna pisi moja nilikuwa nimeila.
Nasikia joto hili.
Ila na wasiwasi naye.
Nitavua t-shirt.
Yana wasiwasi nayo, lakini kuna mjomba mmoja amenicheki akaniambia, wewe mwanangu, sio hata una wasiwasi wala nini, kuna dawa sijui kuna nini unaweza hata ukatumia, alafu kwa muda fulani na nini unaweza ukashangaa
Gono. Yaani kama shida gono.
usipate maambukizi.
Ah, wewe.
Yana wasiwasi nayo.
Yaani sikia.
Yeah.
Siku zote jifunze kitu kwamba
Nyama sasa kwa ndo navuka hapa.
Yeah.
hofu yako ndio ugonjwa wako.
Sikia.
Unaona? Inawezekana kweli kukawa.
Sikia sasa.
Unaweza kuniambia kwamba eti huyo jamaa amekwambia vile sio nini,
Oi, fanya hivi, sikia Pops.
Yeah.
Njoo na kitambulisho chochote, kitambulisho chochote kile cha kura.
ugonjwa hujagi from nowhere tu shu.
Sawa sawa.
Ndio maana hata sometimes ukaenda ukapima ukaonekana ugonjwa.
Chochote kitambulisho hicho. Chochote.
Alafu usifanye kile, alafu mwisho wa siku kaja mti
Yeah.
Na sita hivi
Yeah.
na uko dalili unaanza kuziona. Bwana nilipima sina ugonjwa gani? Wako nakuja kwenda kushtukia labda kupima tena ukimwi, labda ukapime tena ukimwi.
kwenda kuforce, nimewaforce wanao kwa bei wenyewe, bei ya kuforce. Leta 22.
Yeah.
Unakuta tayari ugonjwa ushakuwa mkubwa.
Oe, Pops, niko ofisi ya watu
Yaani unakuwa tayari ushapata. Okay.
Sasa hapo
mwanangu, sio za kwangu na mimi nawaforcia wanangu.
Yeah.
mimi naona ni vyema zaidi kwamba
Yeah.
Sio poa na.
hujamwamini, si ndio?
Yaani sijamwamini kabisa mwanangu. Alafu jana nimemwambia masuala ya kutumia condom na nini. Nikashangaa mzee anaichomoa, wana hamna sijui nini na yaani anakuwa kama mkali. Si unajua?
Sawa. Hapo najua cha msingi cha busara.
Yeah.
Jipe kwanza siku 3, alafu anatuliza akili yako. Siku zote unapofanya kitu kwa pupa au kwa hofu, matokeo yake ndio si mazuri.
Yeah.
Jiandae,
Sasa akani block.
Yeah.
jiandae leo, kesho, kesho kutwa, ndipo ndo ukacheka kwamba mwili ndio ukapima ukimwi. Maana inawezekana ukawa huna ukimwi ukapata unaona
Inawezekana gono lakini huyo jamaa, yeah.
Sasa wewe sijui alikuwa anafanya vile kwa lipi?
Huyo jamaa kitu alichonichana kwamba kuna dawa unaweza ukazitumia, yaani kwa mfano kabla kama siku 2 siku 3, kama mtu una wasiwasi naye unaanza kutumia hizo dawa, yaani kwa almost kama unaweza ukatumia dozi kama ya mwezi mzima, kwamba eti inakuondoa kabisa wewe usipate maambukizi.
Si kweli, si kweli.
Sure. Kwamba inawezekana ukishapata ile jambo umepata.
Basi hivyo singepona wengi.
Yeah.
Kwa staili hiyo ungepona wengi.
Yaani niambia kwamba si kuna kinga, kwamba unaweza ukajikinga kwa muda lese labda kama siku 3 kama umepata maambukizi au kama unahisi kwamba nimepata hapa, nimepata kitu.
Ni bado nipo wenyewe kwenu huyo.
Umeona? Yaani kwamba kama hapa nimepata kitu at least ndani ya siku 3 hiyo nimeshagundua na nimeenda kwenye kituo kwanza kupata hizo dawa. Ndio jamaa alivyoniambia. Sasa nikasema mwanangu, vitu vingine unaweza ukajikuta unakunywa madawa ambayo tena sio.
Inawezekana ukachukua hizo dawa ukanywa ukaibua gonjwa jingine kutokana na madawa hayo. Siku zote nasemaga Kutumia dawa pasipokuwa na ugonjwa unazua ugonjwa mwingine.
Okay.
Naweza ngoja kwanza kamsikilize. Wewe kuwa huru.
Haya, poa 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 poa. Yes, niko na mwanangu hapa. Yeye anakuambia hautakiwi kutumia dawa usije ukaibua gonjwa jingine. So lakini the truth ni kwamba kuna dawa zinaitwa PEP. In case una wasiwasi na mtu ambaye umetembea naye au una wasiwasi na kitu chochote ambacho hauna uhakika nacho, una uwezo wa kwanza kutumia kwa muda wa siku 28, yani dozi ya mwezi mzima, siku 28. Ama ninavyosema PEP ni maana yake halisi ni kwamba ni post exposure prophylaxis, yani unakuwa umeshapata aidha umepata maambukizi au una wasiwasi kwamba umepata maambukizi tayari, tofauti na ile pre exposure prophylaxis ambayo ni PrEP. So PEP inatumika kwa siku 28, then inakuondoa kabisa wewe ili usiweze kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.